Sikiza neno hili, pasipo kuchukua hatua na kuhusika na madhabahu. Abrahamu aliambiwa nitakubariki, pasipo yeye kuenda madhabahuni asingelibarikiwa. Get the point. Balaam anamwambia Balak, ukitaka kulaani hawa watu ni lazima tuwe na madhabahu na tujenge madhabahu. Sasa unaelewa kwamba sio ibada tu. Mara ngapi tumeenda ibada na tukafanya ibada na kabla pastor hajamaliza na tukatoka tukaenda nyumbani kwetu na hatukuwa connected na madhabahu, hakukuwa na that divine spiritual godly connection between man and God. It is the altar. Maandiko yananiambia ya kwamba mbingu ilikaa kimya, kitabu cha Ufunuo mlango wa 5, ilikaa kimya, hakukuwa na mtu ambaye angefungua nini? The seven seals, vifungu saba. Sababu gani? Maandiko yanasema mbinguni, duniani, chini ya dunia hakukupatikana mtu, lakini maandiko yanasema simba wa kabila la Yuda alikuwa hapo, anaweza kufungua seven seals, siri za Mungu saba. Lakini Yesu hakufungua seven seals as the Lion of Judah. Maandiko yanasema wewe Kristo unastahili kufungua hizi seven seals, sababu wewe ni mwanakondoo aliyechinjwa akawa sadaka ya kuteketezwa, ndiposa akawa na uwezo wa kufungua hizo seven seals. Now listen to me. Jambo hili linakutatiza kila mara, Pastor. Sasa what should I do? What should I do now? Usipokuwa connected na madhabahu, waweza enda ibada na ukatoka tena ukachoka, sababu you are not connected na madhabahu. Na watu wengi hawajui. Maandiko yananiambia na Abrahamu akajenga madhabahu, na kwa njia hii akapata kibali, akawa connected. Saa hii, masaa haya, there is a problem all over the world. Kuna tatizo, tena tatizo kubwa, na hili tatizo ni hili: hakuna connection kati ya Mungu na wanadamu, sababu watu hawaendi kanisani, kanisa limefungwa, alafu hawa watu hakuna jinsi ambavyo wanatoa sacrifices zao, maana wanasema magonjwa yametupata, hatuendi kanisani, mimi nitaenda madhabahuni siku ile ambao nimeenda kanisani. Wale ambao unapigana na wao kibiashara, kiroho, wao wanaenda kwenye madhabahu ya wachawi. Maandiko yananiambia na Balak akamuita Balaam, njoo walaani hawa watu. Na wewe yule unayepigana na yeye kibiashara akaanza kuenda kwa mganga. Sababu sikia, serikali imefunga makanisa, lakini jinsi ambavyo kanisa ilipawa cheti ya kuoperate ndivyo waganga hata taifa la Kenya wako na vyeti vyao vya kufanya kazi. Na katika sheria iliyotoka juzi hakuna mahali imeandikwa waganga wasiwe na mikutano, ni kanisa isiwe na mikutano. Na waganga wakapata mwanya, na kama watu hawataenda kanisani, where else will they go? Kwa waganga. Na asipoenda kwa waganga, na huwa haendi kanisani. Na watu wa media walimwambia kama uendi kanisani hakuna haja ya kupeana tithe. Sababu unajua nini? The media people do not understand the connection between the altar and you.
Because he's not your pastor. Hakuna vile media people ataelewa Biblia hii asipochukua time na afunge na aombe. Maana kuna watu ambao wanafundisha kwenye theolojia na wanakunywa pombe kwa sababu wanafikiria neno hili ni kukaa mahali na kuisoma kisha uitafsiri kivyako. Hili neno limefundishwa na Roho na limeandikwa na Roho. Unahitaji the power of the Holy Spirit to translate the word. Sasa mwanangu, listen to me. Here is the danger. Hauendi kanisani, uko nyumbani, lakini yule ambaye alikupokonya ndoa bado anaenda kwa mganga, maana yeye mchana jioni ameenda kwa mganga, na polisi akimpata atatoa hongo na atafika nyumbani. Lakini wewe mbingu inakwambia usitoe hongo. Ukipatikana polisi, wewe utakamatwa na utapigwa. Haufiki kanisani. Yule aliyekupokonya kazi kupitia kwa uchawi, yeye anaenda kwa mchawi, anaenda kwa mganga, na akienda kwa mganga anatoa fungu lake la kumi kwa mganga, anatoa sacrifice. Maandiko yanasema na Balaam akamwambia tujenge madhabahu. Wao pia wako na madhabahu, na kanisa linatingishwa na wachawi kwa sababu Wakristo hawajajua siri. Listen to me, nisikie mwanangu. Today unamjua pastor wako. Get connected. That is the source of our power. Hatujui kwa waganga, hatujui na hatuelewi. Tusipofanya uamuzi, wachawi watamaliza watu waliookoka, sababu maombi nyumbani ni kidogo, kuabudu Mungu nyumbani ni kidogo. Hakuna evening service, hakuna lunch hour service, hakuna morning glory, inaitwa curfew. Na ninasikia wanatangaza lockdown very soon, na wakitangaza lockdown utapata injili wapi? Fanya hivi mwanangu, unajua madhabahu ya pasta wako, wewe chukua sacrifice yako, tumana kwa pasta wako, akienda madhabahu akukabidhi mbele za Bwana, uchawi hautafaulu, uchawi hautakuweza. Mtu anakuambia pana, usipeleke huko, yeye ako na madhabahu yake, kuna mganga wake anaenda kwa mganga, hakuambii. Sasa utatambua kitambo hii lockdown iishe, utakuwa umeishiwa. Yeye amefanikiwa. Maana mchawi akienda kwa madhabahu anamtaja jina, lakini wewe pasta wako akienda madhabahuni anataja nani? Na kama hukutoa tithe, je, biashara yako unajua jinsi unavyotegemea oxygen ndivyo biashara yako inategemea tithe yako? Maana tithe ndiyo pumzi ya kazi yako na biashara yako. Kitabu cha Luka mlango wa 3 kuanzia mstari wa 10 kuendelea, anasema msipofanya hivyo mmelaaniwa, na sio shetani anatulaani. Sikia, ulimwengu imefika kiwango ambacho walimwengu wanataka tuingie kwenye laana kati yetu na Mungu. And if we at all we are not careful, we Christians, tutaingia kwenye matatizo ambayo hatujui tutatokaje. Tutamkosea Mungu wetu, hatutawakosea wachawi, hatutawakosea waganga, hatutakosea the media, hatutakosea marafiki, tutakosea Mungu wetu. Jinsi anavyo anayeenda kwa mchawi anakosea mchawi wake, ndivyo tutashtukia tumemkosea Kristo. Hatujui waganga, hatujui madhabahu ya waganga, tutaenda wapi? Watatushinda. Erevuka mwanangu, you know the number to your church. Ikiwa ulimwamini pasta wako na sadaka yako miaka yote, leo hii ndio hautamwamini. Mimi sihubiri kwa ajili ya pasta wako, I'm just opening your eyes. Uliamini mchungaji wako na ukamuita baba, alifunga na kuomba kwa ajili yako. Ulienda biashara ukafanikiwa, ulienda kazi ukapata promotion. Leo mwanangu, usipofanya kile ambacho ulikuwa unamfanyia Mungu, walimwengu hawatajua, watakucheka tena. Ukiachishwa kazi watakucheka. Sikia, Walimwengu hawana hasara na wewe. Kuinuka kwako ndio uchungu wao. Ulipopata kazi walikasirika, ulipoolewa walinuna, ulipozaa mtoto walienda kwa waganga, na ukianza kufilisika wataongea. Maana hajui uhusiano kati yako na Mungu wako, hajui mahali ambapo ulipitia ukiwa tasa, ukaenda madhabahuni ukamtolea Mungu sacrifice, Mungu akakupa mtoto. Ni waerevu tena ni wajanja, wanakuja na ujanja mwingi kuharibu uhusiano wako na Mungu. Hii si uhusiano wako na pastor, hii si uhusiano wako na kanisa. It is your relationship with God through the altar. Maandiko yananiambia Yesu akawa sadaka ya Mungu na shetani akamcheka. Ndivyo wanaoenda kwa waganga watakucheka. Shetani akasema kama wewe ni mwana wa Mungu anguka, utaokotwa tu. Uko na njaa, geuza mawe iwe ni mkate. Na Yesu akifa, shetani akacheka. Yu wapi mwana wa Mungu? Kama wewe ni mwana wa Mungu tutoe hapa. Mbona tusulubisha pamoja nawe? Dhiaka. Na hivyo ndivyo wamepanga kufanya usiposimama imara na madhabahu. Petro akamwambia Yesu, hautasulubishwa. Yesu akamwambia, rudi nyumba yangu shetani, wewe uelewi mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo wajua walivyo, hawaelewi mapenzi ya Mungu. Unapopeleka sacrifice madhabahuni, shetani ataongea, atakwambia kuna corona, atakwambia kuna magonjwa, atakwambia leo huwezi, wewe unajua lockdown inakuja, na huenda Mungu atakuepusha na lockdown, na huenda sacrifice ya Wakristo kuanzia leo hii itasababisha Wakenya wazidi kupona. Kiwango cha watu wanaopona kiwe kikubwa kuliko kiwango cha watu wanaoingia na magonjwa. That is my prayer, kwamba sacrifices zetu kwenye madhabahu ya Kristo aliyejenga taifa la Kenya, hizo sacrifices ziwe manukato machoni pa Mungu. Mungu akuepushe na magonjwa haya ya corona, na ukishikwa upone mwanangu, upone in the name of Jesus Christ. Mungu akamwambia Balak na Balaam, huwezi ukalaani Yakobo, Yakobo amebarikiwa. Kwa nini? Abrahamu alimtolea Mungu sacrifice, alimjengea Mungu madhabahu Betheli. Yakobo alimjengea Mungu madhabahu akamimina mafuta. Mwanangu, ukienda madhabahuni siku ya leo na masaa haya unaonisikia, usisikize jirani, usisikie mtu. Katika jina la Yesu Kristo, wachana mtu. Sikia, Abrahamu alikuwa tasa akiendelea kumtolea Mungu, hata Lutu huenda alimcheka. Akamwambia, mzee, wasema waongea na Mungu, lakini kila mara hujawahi zaa. Mimi sitoi kama wewe, lakini niko na watoto. Listen to me. Mbegu ya Mungu ni bora mara elfu kuliko mbegu ya mtoto wa kawaida. Samueli alikuwa bora kuliko wana wa yule mwanamke mwingine, na Isaka akawa bora kuliko wana wote wa Lutu. Lutu alikuwa na wasichana warembo, lakini hakuna mtu aliwaoa. Lakini Isaka alikuwa kijana mmoja. Rebeka aliposikia anatafutwa na Isaka, alitoroka mbio hata bila kumuona, akaenda akakubali kuolewa. God's favor will come upon you wakati ambapo unahusika kwenye sacrifice and tithe. Connect yourself to the altar. Wengine wanaingia kwenye magari yao saa 5 asubuhi, wanaenda kwa wachawi, na wameweka mbuzi na wameweka kondoo kwa buti ya gari, wanafika kwa wachawi. Mwanangu, ikiwa mtu anaenda kwa mchawi na kondoo na kwa mganga na kondoo, wewe unaenda kwa Mungu wako na nini? Miungu yao wanaenda na kondoo. Listen to me. Sisi wengi wanasema, Pastor, huyu mtu ako na pesa ni devil worshiper. Listen to me. Maandiko yanasema mkono unaotoa umebarikiwa. Na Abrahamu alimtolea Mungu akawa the richest man.
Ayubu akamtolea Mungu akawa the richest man. Yakobo alimtolea Mungu akawa the richest man. Maandiko yananiambia Solomoni alimtolea Mungu kondoo maelfu, akawa tajiri kuliko mtu yeyote. We should be the richest people. Let us learn from our fathers. Kwa nini tuseme ni madevoli? Listen to me. Tafuta Mungu na sacrifice yako, hata kama sio leo, hautaangamia. Mungu atakuepusha na janga hili. Huenda sacrifice yako itakuepusha na kitendo kibaya ambacho shetani amepanga. Listen to me. Abrahamu akaondoka akatoka Kanaani akaenda Misri. Alipofika mfalme wa mji ule akachukua Sara. Now listen, wakati umesimama na sacrifice kwenye madhabahu, kuna vita vingine hautapigana, Mungu mwenyewe atakupigania. Baada ya muda kadhaa, mfalme wa Misri akamchukua Sara kama mkewe, lakini Mungu amemzuia asimguze, asionane naye kimwili. Kisha wakapigwa na magonjwa kwa kizazi. Baadaye akamwambia Abrahamu, mbona ulinidanganya? Sara kumbe ni mke wako, mimi nimepigwa na magonjwa na nyumba yangu, ondokeni hapa. Waliondoka wakiwa matajiri, walipewa mali na maadui. Ukiwa na sacrifice yako madhabahuni, hata katikati ya maadui, Baba atakutajirisha. Hautatoka katikati ya wachawi mkono mtupu, utaenda na mali yao. Maandiko yanasema walimfukuza Abrahamu, lakini walimwambia chukua na kila kitu nilichokupa, nimeogopa. Kwa sacrifice yako Mungu abariki chochote ulicho nacho. Hata wachawi na waliojaribu kukupokonya ndoa waogope mumeo, waogope ndoa yako, waogope watoto wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapendwa, kwa sacrifice hii tutashinda. Katika sacrifice hii ndoa zitarudi. Kwenye sacrifice madhabahuni kazi itadumu. Tutaingia lockdown na tutarudi kazini, hatutafutwa kazi. It is all about sacrifice. Connection kati yako na mbingu na madhabahu. Usiache madhabahu yako ikauke. Usiache madhabahu yako ikauke. La sivyo, wapendwa, umejenga nyumba nzuri, umeenda nyumbani, yule mwenzako aliyekufukuza nyumbani bado anaenda kwa mganga wake. Wewe huendi kwa Yesu na huendi madhabahuni. Pastor, nitaendaje? Uko na simu yako, unamjua pasta wako. Hata sijakwambia utume kwangu. Kwangu utatuma ikiwa Mungu amekwambia. Unaweza ukatumia hizo namba. Mungu akikwambia hiyo madhabahu ni madhabahu yenye nguvu, unaweza kutumia hizo namba ukatuma sadaka yako ukapata jina Ezekiel. Lakini cha msingi ambacho nahubiri si kwamba utume pesa kwangu, ni Wakristo tuwe makini. Twaweza filisika. Kama tulikuwa tunatolea pasta, basi hatukustahili kutoa. Na kama kuna mtu anaweza kufika mbinguni na akapeana sadaka yake mbinguni, nenda kesho asubuhi. Na kama hatuwezi, maandiko yanasema peleka kwa Mlawi, peleka kwa kuhani, take it to the priest. Mimi sihubiri unilipe, nimesoma. Hata mamangu aliposikia nimeacha mambo ya kazi ninahubiri injili, mamangu alikasirika. Najua anatazama hii, alikasirika. Hata akaniambia, mtoto wangu umeumiza moyo wangu, sababu alijua baada ya kusomesha mtoto mpaka asomee chemical engineering atafanya kazi, awe engineer na awe na jina. Lakini Yesu Kristo akaniambia, mwanangu, beba jina langu hili, wachana jina la usomi, beba jina langu. Mimi sina nyumba kwetu, sijajenga mimi, nilijenga ikaanguka nikiwa kijana. Sina nyumba, and I'm not planning to build another house very soon. Nyumba ninayojenga ni ufalme wa Yesu Kristo.
Mwanangu, uliepa magonjwa kupitia kwa matoleo na madhabahu yako, uliepa talaka kupitia kwa sacrifice, uliepa utasa kupitia kwa sacrifice, uliepa vita vya ndoa kupitia kwa sacrifice, ulipata kazi kupitia kwa sacrifice. Mwanangu, usipoendelea, wachawi watakupokonya kila kitu ulichochukua. Sikia, Balaam aliinuka miaka 430 zijazo. Sacrifice kwenye madhabahu yako itasimama na wewe na ukoo wako na uzao wako na maisha yako milele katika jina la Yesu Kristo. Hata wajukuu watavuna kwenye hiyo sacrifice. Uamuzi unaofanya leo itakusaidia miaka yote. Think, ikiwa sadaka ilikuwa ya pasta, usitume. Ikiwa ni Mungu wako aliyekutendea hiyo miujiza, tafuta pasta wako, tuma sacrifice, tuma tithe yako, tuma shukrani yako. Ataenda ataomba naye. Kuna ministries ambazo ziko na kazi nyingi za kufanya, zingine zina support mayatima, zingine ziko na vitu, kazi ambayo inaitwa charity. Utasababisha watoto mayatima wafe usipohusika kwenye kitendo hicho. Ministries zingine ziko na media stations, television station, wanalipa mamilioni. Usipofanya hivyo, hiyo station ya pastor wako itakuja kufungwa, na ikifungwa, aliyeongea utamuona, atakwambia hey, mshafilisika. Sasa wewe hakuna njia utapata nao injili kwa nyumba. Through TV you are receiving this gospel. Na kama sio hiyo televisheni utaipokeaje? Na kanisa huwezi fika. Ushawahi kufikiria hakuna televisheni, hakuna redio, hakuna kwenda ibada? That is what we call total lockdown in the darkness. Na tusipochunga, it is coming very soon. Christians, Christians, wa Kristo, tuamuke, tusisikize walimwengu. We have a duty as Christians kutangaza habari njema. We don't do this for money. Dada yangu, kama tungekuwa tunaifanya kwa ajili ya pesa, unajua vizuri haungekuja kanisani. You've been doing that to worship God. Umekuwa ukimtolea Mungu wako njia ya maabudu. Mungu amekubariki na akakuinua kwa njia hiyo, kwa njia ya maabudu. Leo hii pick up that phone, umtolee Mungu, alafu mwachie Mungu. Mwambie Mungu, nena na sacrifice yangu madhabahuni juu ya maisha yangu na yale yanayokuja. Unaweza kunyosha mikono yako kuelekea hapa. Ambao hujampokea Yesu Kristo. Kuna madhabahu mbili tu. Aidha uingie kwa madhabahu ya shetani ama madhabahu ya Mungu. Huwezi kuwa hapa katikati. Choose now. Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu tumeamua kumfuata Yesu Kristo. Wewe umeamuaje? Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimefunguliwa. Amen. Now wewe ambao neno hili limeingia kwako, mwanangu wa kiroho, heri hata usitume kwangu, lakini naogopa kile ambacho wachawi watafanya wafanikiwe kwako, maana ni madhabahu dhidi ya madhabahu. Ile madhabahu ya waganga na wachawi itakapoamuka ikupate wewe, haukufika kwenye madhabahu yenu kwa sababu umesikia watu, ukifilisika watakucheka tu, watakudharau, watakupokonya kazi yako. Ni haya madhabahu yetu tumejua. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, chukua simu yako umtolee Mungu, kutana na Mungu Kwenye madhabahu, na Mungu wa mbinguni akubariki kwa kiwango kisicho cha kawaida. Kabla sijafunga, uliye mgonjwa nyosha mikono huku. I want to pray with you. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mtazamaji wangu aliye mgonjwa, ako hospitalini, ako nyumbani, mwingine ni madeni, madeni ya benki, madeni ya chama, madeni ya school fees, mwingine mtoto wake ni mgonjwa, mwingine mtoto wake ameingia kwenye madawa ya kulevya, mwingine anadaiwa nyumba rent. Masaa haya ambao watu wako waliokoka hawajui wataendea nani, wanatamani wapunguziwe rent ama wapewe kitu ambao kinaitwa waiver, iondolewe kabisa. Lakini Bwana Yesu, ni kwa hiari ya mwenye nyumba. Wewe tu Mungu uliye hai unaweza kuwa suluhu ama suluhisho ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya madeni kuachilie in the name of Jesus. Roho ya magonjwa out in the mighty name of Jesus. Roho ya uchawi, ndoto mbaya, kunyongwa usiku out in the mighty name of Jesus. Roho ya urogi na majini loose in the mighty name of Jesus. Mitego ya madevil worshippers, roho ya kufilisisha watu wakati huu wa curfew na lockdown, hiyo roho iachilie biashara yako. Roho ya kuachishwa kazi wakati wa mambo haya, hiyo roho iachane na kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kupokonywa ndoa, hiyo roho ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, Mungu abariki kazi yako, abariki biashara yako kupitia kwa matoleo yako na sacrifice yako na tithe yako na shukrani yako. Ubarikiwe, ubarikiwe. Mungu akutembelee leo, akujaze na neema, akupe kibali kisicho cha kawaida. Baba, nasema ni asante, asante.